Rigathi Gachagua anazidi kumkosesha usingizi Rais William Samoei Arap Ruto. Rigathi Gachagua alijua kwamba William Samoei Ruto anaelekea upande wa Meru na yeye akaamua kufanya parallel rally upande wa Meru, mtazamaji wangu, akikosoa serikali ya William Samoei Ruto wakati William Samoei Ruto tayari yuko upande wa Meru siku hii ya leo. Nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto ameweza kupokelewa upande wa Meru, ukizingatia kwamba Rigathi Gachagua jana pamoja na siku hii ya leo yuko Meru na anaendelea kumexpose Rais William Samoei Ruto pamoja na kuweza kukosoa serikali yake vibaya tena zaidi. Kwanza kabisa nataka usikize vile William Samoei Ruto aliweza kuzungumza na hasira kuhusiana na Rigathi Gachagua kuendelea kumpasua kichwa.
So tunataka kusimamia mambo haya, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaulize watu wa Meru, mnataka tuendelee kufanya kazi ama mnataka tuendelee tuanze kufanya siasa? Tufanye kazi, tusomeshe watoto, tupange hii kilimo, wakulima wapate pesa, ndio tusonge mbele. Hebu nione wala wanasema tuendelee na hiyo kazi. Tumeshakubaliana. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimekuwa kwa siasa siku mingi, mnanielewa? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi, na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Ati na makelele, ati tuache kazi hii tunafanya tuende kwa barabara. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru, si nyinyi na kura zenu ndio mlinifanya nikawa rais na tukaunda hii serikali pamoja? Si kura yenu ndio iliunda hii serikali? Mnataka hii serikali iwafanyie kazi ama mnataka ifanyie watu wengine? Si iwafanyie kazi? Na ndio sababu mimi nimesema yule ambaye yako tayari kufanya kazi, mimi nitafanya kazi na yeye. Yule ambaye anataka kuendelea na siasa aende barabarani, aendelee na siasa. Si 2027 tutakutana na wao? Kwani ni mafundi kiasi gani? Wasituletee nani. Sijui kama tunaelewana. Porojo propaganda tu. Oh, sijui nini. Oh, Kasongo sijui Ruto must go. Wewe. Watu hawana mpango. Ukiwauliza wewe mpango yako kwa wakulima ni gani? Wanasema Kasongo. Wewe mpango ya watoto wetu kusoma ama kuendesha mambo ya stima ni gani? Oh, Ruto must go. Sasa mimi nawauliza, tutafuatana na watu wenye hawana mpango? Tuache taratibu hii ambayo tunaelewa ikitoka hapa inaingia hapa. So mimi nawaeleza watu wa Meru, mimi nimeamua kama kiongozi wa taifa hii tutapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tunataka tuhakikisha kwamba tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo na tunawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu tumesema wale hawataki kufanya kazi wanaweza kwenda kuendelea na porojo na propaganda na hiyo ingine. Huyu deputy wangu huyu Professor Kithure Kindiki, at least for the first time niko na mtu ambaye anaelewa kazi inaendelea namna gani na anasaidia kusukuma hiyo kazi. Sio mtu panganga tu sijui nini. Hapana, hiyo hapana. No. Mimi vile vile nataka niwaeleze kama viongozi wa Meru, mimi nataka Meru hii watu wakae pamoja. Mimi nakazana kuunganisha Kenya. Huyu Oparanya hatukukuwa upande moja kwa siasa iliyopita, ni kweli ama si kweli? Lakini kwa sababu ya umoja wa taifa letu la Kenya, na ili tuweze kupata nafasi mzuri ya umoja, ndio tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Umoja ni ya muhimu, kwa sababu tunajua umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Na ndio sababu mimi kama kiongozi wa taifa hii nitawaunganisha Wakenya wote tuweze kutembea safari moja na tuweze kuhakikisha kwamba maendeleo inapatikana, kilimo inashughulikiwa, watoto wetu wanasoma, tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hayo ndiyo majukumu mmetupatia kama viongozi Wa taifa letu la Kenya. Watu wa Meru, kwa heshima kubwa, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa kwa mara nyingine. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tukikuja, tutakuja factory yetu ikiwa tayari na tukiwa tumeshughulikia mambo yale mengine. Mungu awabariki sana. Murungu abutharime. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.
Yeah, tumpongeze rais tena. Your Excellency, sir, before you leave stage, we just have a few things we'd like to do. Number one is na launch ya Meru Live Auction na nitamkaribisha naibu wa rais, tafadhali msimame na rais pamoja na waziri na pia governor, kama tafadhali mnaweza kuja just for the launch of the Meru Live Auction. Meru anaenda digital, kuuza kwa ng'ombe itakuwa ni digital sasa. And at the ring of a bell, Your Excellency, it will officially be launched. So I'll just hand it over to His Excellency. And Your Excellency, I'll count to 5, then we can ring the bell. And at 5, are we ready?
So mtazamaji, huyu ni former Deputy President Honorable Rigathi Gachagua. Nimekuambia kwamba Gachagua ameamua kumkosesha usingizi kabisa Rais William Samoei Arap Ruto. Na kumbuka kwamba Rais William Samoei Ruto alikuwa na mpango wa kuelekea Ukambani. Rigathi Gachagua akamchukua Kalonzo Musyoka wakaenda Ukambani, wakachafua huko. Mtazamaji wangu, waka make sure kwamba William Samoei Ruto akija huko hatakuwa na following hata kidogo. Na sasa hivi mtazamaji wangu, William Samoei Ruto akawa na mpango wa kuelekea Meru na Rigathi Gachagua akaamua kuelekea Meru kabla ya Rais William Samoei Ruto kufika pale ili kuhakikisha kwamba amemaliza kabisa na ameweza kubadilisha ground kabisa ili William Samoei Ruto akifika pale asikuwe na following hata kidogo. Na amefanikiwa mtazamaji wangu, kwa sababu mtazamaji wangu, watu wa Meru tayari Rigathi Gachagua ameshawaongelesha na akawaambia kwamba wachukue pesa na wasikuje kwa mikutano ya Rais William Samoei Arap Ruto. Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba Rigathi Gachagua atafanikiwa kufanya hivi mpaka mwaka wa 2027 ama William Ruto atakasirika na aweze kumweka ndani kabla ya mwaka wa 2027? Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi kuhusiana na vile Rigathi Gachagua amemfanyia William Samoei Ruto upande wa Meru.